Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Wito wangu kwa Wanalindi, tutumie fursa hii sasa kujiunga na masomo ya vyuo vikuu na kupitia Chuo Kikuu Huria, kwa sababu tayari Lindi ina fursa ya kupata ushauri wa maeneo utakayoyasoma, lakini pia wahadhiri watakuja hapa Lindi na watatoa msaada wa wale wote waliojiandikisha kwenye elimu ya chuo kikuu. Tayari Chuo Kikuu Huria kiko Lindi, na mimi nilikuwa mgeni rasmi miaka miwili iliyopita kwenye mahafali kubwa iliyoletwa hapa kwa heshima ya kuwa Lindi sasa na wanafunzi wengi wanajitokeza kujiunga na Chuo Kikuu Huria. Hii sasa tuna mahali pa kukutana. Kwa hiyo jengo hili limejengwa kwa fedha ya serikali, fedha ambayo ni yenu, ambayo mnailipia kodi, imenufaisha kodi zenu kwa kujenga jengo hili ambalo mtakiwa kupata huduma. Jitokezeni kuja kupata elimu ya chuo kikuu hapa. Haibagui, hata kama ni una umri wa miaka 60, 70, kama unatamani kusoma kwa ngazi ya chuo kikuu, Chuo Kikuu Huria kina nafasi yako. Nitoe wito pia kwa watumishi wa serikali, watumishi wa serikali, raia, hata watu wa majeshi, ukitamani kujiendeleza kwenye sekta ya kibiashara, sekta ya kiuchumi, unataka kuwa mwalimu na sekta zote, unaweza kuja kujiunga masomo hapa Chuo Kikuu Huria, utapata digrii yako safi kabisa yenye viwango kupitia Chuo Kikuu Huria. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, moja kati ya jambo ambalo amelisisitiza sana huyu rais wetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu huko huko waliko, na wote mnajua hata kwenye ngazi za vijiji kulikuwa na shida kubwa ya watoto wetu kupata elimu kijiji kingine na kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 5. Lakini leo hii kwa jitihada zilizofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kila kijiji kina shule. Na hapa juzi ametoa pesa za kutosha kabisa kati ya trilioni 1 na bilioni 300, na miongoni mwa fedha hizo bilioni 12 zimetengwa kwa ajili ya kujenga shule shikizi, maanake zile za vitongoji ambavyo havina shule viweze kupata shule. Malengo yake ni kwamba wananchi wapate, wale watoto wa wananchi kule wasome kwenye kitongoji chao badala ya kutembea umbali mrefu. Lakini hivyo hivyo sasa tunawezesha kwenye elimu ya juu ambako kila mkoa leo hii tuna tawi la Chuo Kikuu Huria, na hapa mkoani Lindi ambako kuwa na tawi hili kwa fedha ambayo imetolewa na serikali kupitia Mheshimiwa Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pia tumeweza kupata fedha zaidi ya milioni 350 kwa ajili ya kulijenga jengo ambalo tayari lipo kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo na mazingira haya yanaboreshwa zaidi ili pawe mahali pa kuvutia.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.